Ni mara nyingine ndani ya Top Level TZ nami Ngovi Zidon Stephen Ngovi. Sasa leo ninakuja na issue ambayo inamhusu mwanamuziki wa hip hop Bongo Tanzania. Hapa namzungumzia Mabeste. Mabeste ni mwanamuziki ambaye aliwahi kufanya vizuri sana miaka ya 2017, 16, 2015 mpaka na 14. Sasa kuna issue ambayo iliwahi kutokea hapa katikati, nadhani wengi watakuwa wanaijua, lakini wapo watu ambao wameisahau. Ni issue ambayo Mabeste inamhusu yeye katika mapenzi yake na mpenzi wake. Tumezoea kuona kuwa wasanii wengi sana wa mziki wa Bongo Flava Tanzania na hata nje ya Tanzania huwa wanapoingia katika mahusiano ya mapenzi na kuwa mahusiano yao yanakuwa kama vile hayadumu hivi. Sasa Mabeste ni mwanamuziki ambaye amepita katika hali hiyo, kama tunavyoona sasa hivi mambo yakiwa ndivyo sivyo kwa mwanamuziki mwingine wa Bongo Flava hip hop, na hapa namzungumzia Stamina, na pia upande wa Alikiba napo tunaambiwa kuwa mambo katika mahusiano yake ya kimapenzi hayako sawa, na pia kwa upande hata Baraka Da Prince na Naji tunaona kuwa sasa hivi inasemekana bali kuwa mahusiano yao yanakuwa hayako sawa. Sasa hii imekuwa ni kama desturi kwa wasanii. Mabeste ni mwanamuziki wa hip hop, lakini ni mwanamuziki ambaye amepitia changamoto nyingi sana katika mapenzi yake. Labda unaweza kusema kuwa yeye katika mahusiano yake na mpenzi wake ambaye aliishi kwa muda kidogo mpaka kufanikiwa kupata mtoto, kulitokea vitu fulani ambavyo labda jamaa vilimuingiza kwenye stress na vilimrudisha nyuma sana katika muziki wake na mambo mengine ambayo alikuwa akiyafanya. Ikumbukwe baada ya miaka ya nyuma kama sikosei 2017 hivi au 16, Mabeste baada ya mke wake kujifungua mtoto, mke wake aliingia katika ugonjwa, akawa ni mwanamke ambaye aliteseka sana kwenye maradhi ambayo yalikuwa hayaeleweki ni maradhi ya aina gani. Hichi kitu kilimpa stress sana Mabeste, mwanamuziki huyu wa hip hop. Na kitu kizuri ni kwamba Mabeste alionyesha kujitoa sana kwa mpenzi wake, alionyesha kumjali na kumpenda, yuko lazi chochote kile afanye ili mradi mpenzi wake aweze kupata nafuu, aweze kupata ahueni katika maradhi ambayo yalikuwa yakimsumbua. Ikafikia kipindi Mabeste mpaka kuuza vitu vyake vya thamani, hata mwanamke naye kuuza vitu vyake vya thamani, hata mikufu, pete waliweza kuviuza ili mradi mwanamke aweze kupata matibabu. Lakini isitoshe pia Mabeste aliwahi kutangaza hata kwenye vyombo vya habari, kwenye media mbalimbali. Kuna media kubwa tu ambazo Mabeste alienda kutangaza kuweza kupatiwa msaada hata wa kuchangiwa pesa ili mradi kuokoa maisha ya mke wake. Lakini Mabeste alifanya hivyo na magrupu yalitengenezwa ya WhatsApp, magrupu watu wakawa wanachangia hela, watu wengi sana walijitoa, wakiwepo wasanii, watu maarufu mbalimbali na hata watu wengine ambao walikuwa hawajulikani, lakini waliweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine katika kusaidia afya ya mke wa mwanamuziki huyu wa hip hop ili mradi iweze kutengemaa kuwa sawa sawa sawia. Sasa issue ilivyokuwa ni kwamba baada ya muda ambavyo umekwenda, miaka kadhaa imekwenda, mwanamke huyo na mambo mengi kuendelea. Mabeste alikuwa pia akitoa nyimbo, nyimbo nyingine zilikuwa haziendi kwa sababu alikuwa hapati nafasi ya kuzipromoti kwa watu kwa sababu tu ya mke wake kumwangalia kwa ukaribu zaidi na mambo mengine mengine kama hivyo. Sasa kitu ambacho mimi nataka kushare na mfuatiliaji ambao wanatufuatilia kupitia Top Level TZ ni kwamba ni kitu gani ambacho kinafanyika mpaka mahusiano ya mapenzi katika wasanii yanakuwa hayadumu, japokuwa watu wengi sana wamekuwa wakiwazungumzia wasanii kwa upande mwingine. Je, ina maana kuwa wasanii ndio wanakuwa na tabia hizi ambazo watu wanazisema kama tabia za tamaa kwa wanapoenda katika sehemu mbalimbali za starehe, ama kunakuwa na hata nyuma ya wenza wao, wapenzi wao, pia kuna kuwaga na tabia ambazo ndivyo sivyo?
Lakini umejiuliza ni kwa nini watu wengi wanakuwa wanaonesha doubt nyingi sana kwa wasanii, lakini wapenzi wao ambao wako nao wanakuwa hawatoi maneno mengi sana. Inapotokea kitu kidogo utasikia wasanii bwana, mapenzi yao yanakuwa hawako serious. Ikitokea kitu wasanii bwana, kwa nini watu hawasemi kuwa labda mwanamke ndo amezingua? Kwa sababu tumeona Stamina vile anavyolia, Stamina analia kweli kweli kwenye nyimbo yake mpya. Tumeona analalamika sana kuhusu mpenzi wake vile alivyofanyiwa, na amesikika pia juzi kwenye interview ambayo aliifanya kwenye media fulani hivi, akieleza pia na uchungu ambao ulimuingia baada ya kuona penzi la Mabeste na mke wake, mama mtoto wake, kuvunjika. Alisema katika vitu ambavyo vimemuumiza sana sana ni penzi la Mabeste na mke wake kuvunjika. Ni kitu ambacho kimemuumiza kuliko hata mahusiano yake yeye Stamina na mke wake. Lakini ni kwamba penzi la Stamina na mke wake limevunjika, lakini watu wengi sana ambao walifuatilia kwa ukaribu sana mahusiano ya mwanamuziki Mabeste na mtu ambaye yuko naye katika mahusiano kuvunjika ni wengi sana ambao walifuatilia kipindi kile mwaka 2017, 2016, jinsi Mabeste alivyokuwa akijitoa kwa mke wake. Wanaweza wakaongea hapa ama wakacomment hapa chini. Ni mwanamuziki ambaye alijitoa sana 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 kwa mke wake. Labda kuna mengine kama wapenzi kama wao wenyewe walikuwa kwa mahusiano, kwa sisi ambao tulikuwa tukiwa nje hatuelewi, tutakuwa hatuyajui labda nini tatizo. Na Mabeste mwenyewe bado hajafunguka ile yenyewe, yani nini kilichowafanya watengane, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wakipendana sana na kuvunjika kwao imeleta maumivu makubwa sana kwa watu wengi. Yaani watu wengi ambao ukienda kumfuata msanii sasa hivi ukimuuliza mtu yoyote ambaye anafuatilia sanaa katika mahusiano ya Stamina, mahusiano ya Mabeste, yapi ambayo yalikuumiza sana? Nakwambia katika watu 10, watu 7 watakwambia mahusiano ya Mabeste yamemuumiza sana. Yaani yamemsikitisha kuvunjika, kwa sababu kwa vile penzi lao lilivyokuwa, ni watu ambao walikuwa wameshibana, wanaonesha kushibana na kupendana kweli kweli. Lakini Mabeste tunajua japokuwa ni mwanamuziki wa hip hop, lakini pia ni songwriter, anaandika nyimbo nyingi sana, amewaandikia nyimbo nyingi sana Jux. Kama ujue kuwa nyimbo nyingi za Jux ambazo zilifanya vizuri hapo nyuma, ambazo zilimpush Jux, nyimbo hizo alikuwa akiziandika Mabeste, kama ukija kwenye Uzuri Wako. Lakini hata Jux mwenyewe huwa anasemaga kuwa Mabeste ameniandikia ngoma. Ni mwanamuziki ambaye anajua vizuri kutumia akili yake katika uandishi wa ngoma. Ni mwanamuziki wa hip hop, lakini anaandika ngoma za kuimba na ni ajira ambayo pia inamweka mjini kuandikia wasanii mbalimbali. Lakini wasanii wengi sana wa Bongo Flava tunaona pia wakiwa katika songo mbingo sana za mahusiano ya mapenzi. Unapata penzi la H Baba na mchumba wake Flora Mvungi. Ilikuwa ni mahusiano ambayo yalikuwa yanaonekana kama ni mke, yani tayari ni mke na mume ambao wanaenda kuishi vizuri katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini time ilivyozidi kwenda ikaonekana kama vile hamna kitu ambacho kimefanyika. Lakini kuna penzi ambao liliwahi kufanya vizuri pia la Numziwanda na mtu ambaye amezaa naye sasa hivi. Inaonekana baada tu ya kujifungua songo mbingo nazo zikaingia humo ndani mpaka kufikia kuachana na kurushiana maneno ambayo yalifanikiwa mpaka sasa hivi kila mtu yuko kivyake katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini kuna penzi ambalo ulionekana watu kama liliwastua watu wengi sana, watu kuonesha kuwa hawa wamependana sasa hivi, labda kidogo dada yetu ataweza kutulia. Na wote ni wanamuziki. Hapa namzungumzia Ruby na Kusa. Ni watu ambao watu walishangazwa sana na mahusiano ya hawa watu wawili. Wakasema kuwa Ruby kidogo kwa sasa hivi tangu apate Kusa na wazae akili itakuwa imebadilika. Hiyo aliwahi kuzungumza hata Babu Tale siku moja akasema kuwa da kweli dawa ya mwanamke Ya msichana ambaye hajatulia ni apigwe mimba, atatulia tu. Watu walizani kuwa Ruby ametulia, lakini kitu ambacho kiliendelea ni kwamba watu wakaja kuona kuwa wametengana, japokuwa wana mtoto. Kuna penzi ambalo liliwahi kuingilia hapo kati, na hapa namzungumzia Dogo Janja, Irene Uwoya, ni watu ambao walifunga ndoa kabisa, kuoana, ndoa kabisa ya Kiislamu, mashehe nini. Wapo watu ambao walijua, waliona kama ni wanaigiza hivi, kutokana na Irene Uwoya amekuwa na kawaida sana ya kutoka na wanaume wengi, maboi wengi wengine na Dogo Janja, watu wakaanza kuona da, inakuwaje, mbona Irene Uwoya kama mtu mzima hivi, lakini anaenda kutoka na mtu kama Dogo Janja. Na watu wengine wakaona kama ni movie hivi, walikuwa hawaamini kama yale kweli ni mahusiano. Wengine walikuwa wanasubiri kuona mwisho wa mchezo itakuwaje. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba Irene Uwoya alijitokea kumbwaga Dogo Janja. Alijitokeza kumbwaga na Dogo Janja kuonekana kama alikuwa ilimuuma sana ile kuachana na Dogo Janja. Hivi ni vitu ambavyo vinaenda ambavyo watu wanajiuliza ni kwa nini kwa mastaa. Lakini kuna issue ambayo ilikuwa ikimuhusu Casto Dickson na Tunda. Tunda naye amekuwa ni mtu fulani wa kuwabwaga sana maboi yani. Amekuwa na Casto Dickson, lakini kulitokea vitu ambavyo vilikuwa viliingilia hapo kati, mahusiano yao yakafa. Tukamwona kwa Whozu. Whozu tena hata si muda mrefu, ni mwaka 2019 tu penzi lao lilikuwa liko moto moto, lakini kwa nao muda ulivyokuwa ukienda mwishoni mwa mwaka tukaja kusikia nao wamemwagana. Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ukatupa komenti yako kuhusu mahusiano ya wasanii na wenza wao, ni kwa nini yanakuwa hayadumu. Lakini chengine, songo mbingo hii ambayo inaendelea ya Stamina, unaweza ukatoa dauti gani na vitu ambavyo vinaendelea katika haya maisha ambao wanaishi mastaa wetu hapa Bongo Tanzania. Hii ni Top Level TZ, chama la wana. Mimi ni Steven Ngovi Ngovi the Don. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. I got you.